Tazame Mungu, usichanganye. Wakikwambia no, njoo tufanye matambiko kidogo, wathibitishie kwamba mimi nipo upande wa Mungu. Wakikwambia njoo tufanye uovu kidogo, waambie niko upande wa Mungu, kwa sababu zile ni njia za kutuondoa sisi kwenye uwepo ili tuingizwe kwenye udhaifu, na tukisha kuingia kwenye udhaifu tunasimama pembeni mwa silaha ya neno la Mungu ambalo ni nguvu na ushindi kwetu. Tukishasimama pembeni, adui akituangalia akiona tuko pembeni, ndipo anapopata nafasi ya kuingia. Na hii imekuwa ikitutesa watakatifu wa Mungu. Mtu anamcha Mungu kila siku, mtu ana bidii ya kwenda kanisani, lakini nyumbani kwake ni nyumba ya mapepo, nyumbani kwake ni nyumba ya kuonewa na wachawi, nyumbani kwake ni nyumba ambayo imejaa kila namna ya ubaya wa kumharibu. Wapi tunakosea? Tunakaa nje, tunakaa mbali na silaha. Hakuna askari ambaye anakuwa katika lindo na ambaye anakuwa anataka wakati wowote adui akitokea awe tayari kupambana naye. Analala chumba cha pili na silaha ameweka chumba cha tatu. Hakuna askari wa namna hiyo. Askari wa kweli ambaye anatambua wajibu wake anakaa akiwa ameshika silaha yake. Hata akisinzia, atasinzia katika ndoto, hali ya mang'amung'amu, lakini pia anakuwa ameshika silaha yake ili chochote kitakachotokea wakati wowote awe tayari kupambana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kusema sisi tunamtaja Mungu mwenye nguvu, alafu sisi wenyewe eti shetani anatuonea kama anavyotaka, eti mapepo wakiingiliza mapepo wakitega njia panda, eti yaingie kama yanavyotaka. Kuna bwana mmoja aliokoka miaka mingapi iliyopita, alikuwa ni Muislamu. Alikuwa akishuhudia namna ambavyo walikuwa wanafanya, ati wanatoa hata mimba ya watu, wanaweka vipimo vyao katika njia panda. Mama mjamzito akipita, wao wanachagua huyu mtoto aliyoko tumboni anaweza akatufaa, na wakiamua wanafanya chochote wanachotaka kwa huyu mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kila mimba inayoharibika inaharibika kwa mpango wa Mungu. Mambo mengine ni mipango ya maadui. Kwa hiyo tusimame vizuri ili tumshinde shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumshangilie Bwana mwenye nguvu,
Amen.
kwa sababu amechagua sisi tuwe watoto wake ili tuwe salama hapa duniani na hata katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo sitaogopa, sitatetemeka, sitatishwa na yeyote ambaye anatumia iwe nguvu na mamlaka kuu ya kuzimu, iwe nguvu ya miungu na mapepo, iwe nguvu ya mapepo wa milimani, iwe nguvu ya mapepo wa baharini, yani majini. Sitaogopa, sitatetemeka, wala sitakuwa na shaka, kwa sababu nina Mungu aliye silaha yenye nguvu, na yeye mwenyewe amesema mimi ni moto. Neno la Mungu ni moto. Mungu ni moto. Wengine wamefungiwa tu hata mawazo yao, wengine wamefungiwa hata mawazo yao, wanadhani ni sehemu.